Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa sana katika kutengeneza video kali. Na unajua kila mwaka kumekuwepo na tuzo ya msanii bora, video bora ya mwaka. Sasa hapa ninakuletea update kuhusiana na nyimbo hii mpya ya Harmonize ambapo yeye mwenyewe anaita ndio nyimbo bora ya mwaka. Yaani katika nyimbo zote zilizotoka mwaka huu kwenye upande wa video ni kwamba ngoma hii ni nyimbo Harmonize anasema kwamba ni nyimbo bora ya mwaka huu 2025, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameonekana kukomaa katika kutengeneza video kali ambazo kwa namna moja ama nyingine zina impact kubwa sana. Sasa tunaona kwanza katika video hii kwanza kwenye upande wa video kule upande wa YouTube, ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 1. Imeweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 4 na ikiwa na jumla ya viewers 1,200,000 kwa mara ya kwanza tangu video itoke. Lakini pia ukiangalia total viewers ngoma hii inaweza kusema kwamba ina jumla ya viewers inakaribia milioni 3. Inakaribia milioni 3 kwa sababu tunaona hii ilikuwa ni official lyrics ina views 1,100,000, ukijumlisha na hivi 1,200,000 afu ukijumlisha na 500,000 unaona kabisa kwamba kuna jumla ya viewers milioni 2,800,000, au sio, na laki nane. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ngoma hii ameweza kutolea version tofauti tofauti, lakini video yenyewe inaonekana kufanya vizuri zaidi. Sasa tuje sasa kwenye mada. Tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliposti kipande cha video ambacho Bingo anasema kwamba kuna watu wameshaanza kusema hii ndio video bora ya mwaka. Maana yake ni kwamba kuna watu mbalimbali wanasema kwamba video hii inaweza kawa ndio video bora ya mwaka, utake usitake, au sio? Kwa sababu ukiangalia tangu video inaanza mpaka inamalizika, tunaona amejipanga katika kuarrange zile setup, kuarrange matukio mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanasaidia video hii kuonekana kuwa bora zaidi kuliko kama video nyingine, kwa sababu tunaona kuna matukio, Abby Chams anaolewa, afu kiachilia mbali anaolewa, lakini pia Abby Chams pamoja na Harmonize, tunaona Harmonize alikuwa ni kama kocha wa Abby Chams, maana yake ni kwamba Abigail Chams maana yake alikuwa amevaa gloves, yuko ulingoni anaonekana kama anapigana hivi, au sio? Ilikuwa ni boxing match, kwa hiyo tunaona Abigail Chams mpaka akapambana mpaka akashinda. Lakini pia tunaona kuna scene nyingine tunaona Harmonize akiwa kwenye gari huku nje mvua zinanyesha. Ni vitu ambavyo tumezoea kuona katika video za kiwango kikubwa sana duniani, au sio? Ama unaweza kuzungumza zile international video, kwa sababu ukiangalia katika zile channel mfano kama MTV, au sio, Trace kule Nigeria, au sio, tunaona kabisa kuna ubunifu wa hali ya juu, lakini pia bila kusahau MTV, tunaona video za wenzetu kule nchini Marekani wamekuwa wakiweka ubunifu wa hali ya juu sana. Sasa kwetu kibongo bongo kwa Harmonize anaonekana kututoa kimasomaso kwa sababu ya ubunifu wake ambao ameuonyesha humo ndani. Director alionekana kutuliza kichwa vizuri zaidi na ni kitu ambacho kimemweka Harmonize katika renki ya wasanii ambao wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba moja ya kitu ambacho amekifanya Harmonize mwaka huu ni kuhakikisha kutengeneza video iliyo kali. Sasa tunaona pia hata peji kubwa za umbea na udaku au peji za habari mbalimbali zimeonekana kuirenki video hii kuwa video namba 1, ambapo tunaona hata ye mwenyewe Harmonize ana admit hivyo na kusema kwamba video hii yawezekana ikawa ni namba 1, au sio bwana? Na Harmonize anasema kwamba hii video inawezekana labda inaweza ikamtoa kimasomaso katika tuzo za mwaka huu, au sio bwana, katika tuzo za mwaka huu. Na hii inaonekana kabisa kwamba itakuja kumletea heshima sana kwa namna moja ama nyingine siku za usoni. Kumbuka kuna tuzo nyingi mwaka huu, lakini pia tunaona wenzetu wanaangalia kwanza uwekezaji katika video, au sio? Wana uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Burna Boy tunaona ile nyimbo, au sio, Kilomita.
Video kwanza ndio iliyompa Grammy na ilimpa, no, ilimpa tuzo ya MTV. Tuzo ya M, no, no, ilimpa tuzo ya BET, kwa mrazi. Ilimpa tuzo ya BET na tunaona alikuwa anashindana na Diamond. Kwa bahati mbaya aliibuka kidedea ni Burna Boy katika nyimbo ya Kilomita. Sasa Bingo akasema kwamba kuna baadhi washaanza kusema nyimbo ya Harmonize ndio nyimbo bora ya mwaka, au sio? Na yeye Harmonize alichukua hicho kipande. Sasa maoni ya mashabiki yakaja hapa, akasema it is deserve. Hata mimi sijaenda kuangalia, naona ni tabu. Mmoja akasema hata sielewi, mmoja wapo ni wewe. Nice one, so beautiful song mzee, unatisha, ya kawaida sana, hamna kitu hapo. Lakini kingine ni kwamba nikifuatilia ngoma hii vizuri zaidi katika upande wa Konde Gang, wenyewe wameirank video hii kwamba ni ngoma moja ambayo kiukweli imefanya vizuri zaidi. Na kingine ni kwamba tunaona mmoja kaandika kwamba video mpya ya Harmonize nini kinakuvutia, au sio? Inaonekana kabisa kwamba imeongozwa na director Joma, au sio, ambapo amebadilisha kuwa filamu ya dakika 2 na sekunde 30, yenye ubora wa hali ya juu na hadithi inayosimuliwa kitaalamu sana. Mwanzo wake wa kuvutia na mwendelezo usiochosha umeifanya ionekane kama moja ya kazi bora zaidi ya Harmonize na Konde Gang na hata Bongo Flava kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni kipande cha video ambacho kama ni filamu hivi, lakini wamekipunguza. Yaani unajua hii video ni kama filamu ila umeipunguza ionekane filamu ya dakika 2 na sekunde 30, na kwa namna moja ama nyingine imefanya vizuri zaidi. Mmoja kaandika video hii imezingatia ubunifu, ni hatua kubwa kwa Harmonize na Abigail Chams kuchangia kukuza kiwango cha muziki wa Bongo Flava. Maana yake ni kwamba ukaribu wao, lakini pia chemistry yao inaonekana kuwa bora sana, kwa sababu kutengeneza filamu afu ambayo iwe sawa na wimbo ni kitu kikubwa sana. Video bora ya mwaka, mwingine sema video bora ya mwaka no doubt. Chemistry in this song is international. Director na maua yake, ubunifu wa hali ya juu, au sio? Lakini kuna kipande kinanifurahisha sana cha shabiki huyu anasema nimependa muda wa mapambo huku Harmonize akimshabikia mpenzi na kumpa moyo kupambana. Nimependa Abby Chams alivyolala kifuani kwa tembo. Nimependa zaidi Harmonize alivyokuwa anamfunza jinsi ya kupigana. Abigail Chams. Patamu zaidi ni pale Abby Chams alivyomwaga Harmonize alivyokuwa mbwembe huku Harmonize akiingia kwenye gari yake mvua iko inanyesha. Hiyo ni ukienda kwenye video ya Lala nayo yaongea hapa utayaelewa nachokizungumza. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na video hii? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.